Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Wapenzi na wafuatiliaji wa chaneli ya Tiba Facts Online TV, ni siku nyingine tena tumekutana katika hii chaneli ikiwa ni mwendelezo wa elimu na darasa za tiba. Leo tutakwenda katika kitabu cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, kitabu namba 2, volume 2. Hicho ni moja kati ya vitabu vyangu nilivyoviandika muda mrefu kidogo, na nimeshafanya uchambuzi mwingi katika hivi vitabu vya awali, lakini leo nimeguswa na kinga moja kutokana na bwana mmoja alinipigia simu akasema, Shehe, nyumbani kwangu kumezidi vituko. Nyumbani kwangu ndo kama kilinge cha wachawi. Nyumbani kwangu ndo kama eneo wanalochezea misukule, kila siku usiku vituko haviishi. Sasa nikamuuliza swali, je, una kitabu changu chochote katika moja ya vitabu vyangu? Akasema hapana, mimi mwenyewe nina muda mfupi tu nimeanza kukufuatilia. Nikajua huyu bwana bado hajajua mambo mengi. Sasa na wewe unaweza ukawa ni moja kati ya watu ambao haumiliki vitabu vyangu, sio kosa lako, kwa sababu kumiliki vitabu ni hiari ya mtu. Lakini vitabu hivi vinakuwa vina mambo mengi sana ndani ambavyo sio rahisi mtu kuyaelewa kama hajapitia hivyo vitabu. Na unapopitia vitabu kuna vitu vingi utagundua ambavyo hata vingine labda hatujawahi hata kuja kufundisha katika chaneli. Sasa leo nimeguswa na jambo hili, nikasema ngoja niende nikatoe darasa kwa watu wengi. Inawezekana jambo hili ni mtihani kwa watu wengi. Tutakwenda kuifundisha kinga ya nyumba. Kinga ya nyumba. Kinga hii ni kwamba kama mchawi atakuja katika eneo lako, hawezi kuona mji, hawezi kuona chochote, na unaweza ukakusudia akifika aone nini? Aone maji, aone miti, aone kichuguu, au asione chochote. Yaani haikusudi tu nakwenda kwa Bwana Abdalla Juma kumwangia leo, basi akifika lile eneo hakuti kitu. Subhanallah. Unajua dunia hii ndugu zangu imejaa vitu vingi vya ajabu, na unaweza ukawa haujawahi kuviona, lakini nikwambie ulimwengu wa kichawi una maajabu mengi sana. Ulimwengu wa kichawi una vituko vingi sana, ndio maana wachawi wapo na uchawi upo. Kama hujawahi kulogwa basi ndio utajua kwamba labda hivi vitu havipo, ila ukilogwa tu siku moja au ukiwa unawangiwa au unasumbuliwa na wachawi, hapo utaelewa kumbe wachawi wapo na uchawi upo. Ila kama hujapitia process, haya maneno kwako yatakuwa bado hujayaamini na hautaweza kuyaamini mpaka itokelezee, au kalogwa ndugu yako, alafu katika kumhangaikia wakakwambia bwana wewe huyu jamaa kalogwa, haya magonjwa sio ya kihospitali. Sasa moja kati ya vitu vya wanavyovifanya hawa mabwana, kwanza kabla hawajakuja kwako kukuangia, wao huwa wanazijua nyumba zenye wanazitembelea. Kuna zile nyumba ambazo wameshazizoea, wakifika pale wanajua wataingia, watamchukua fulani au watatuma kiumbe chao wakiwa wamesimama nje, kitafika pale, kitakuchukua, kitaondoka na wewe. Sababu mbinu zipo nyingi, ima aje mwenyewe aingie ndani au atume kiumbe kingine kiingie kuchukue, au tu akutoe akiwa yuko mbali huko huko alikosimama na ukatoka wewe mule ndani. Inategemea amekufanya nini, kwa sababu kuna moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya watu wachukuliwe kwenda kuangishwa au kuangiwa ni kwamba kama utakuwa na zile alama za charetochi za kichawi, ile itakuwa rahisi kwako. Sio lazima mchawi aje kwako akuchukue, anaweza akakuchukua akiwa yuko nyumbani kwake na akakuita na ukaenda. Charetochi najua wengi unakuwa hawazifahamu, lakini hizi charetochi nimekuja kuzifundisha katika kitabu kinachoitwa Mwongozo wa Tabibu. Hivi punde tutakuwa nacho hichi kitabu. Ni kitabu cha mitishamba, lakini chenyewe ni kwa ajili ya kuwaongoza matabibu wa tiba za asili. Kina mambo mengi ndani yake, na charetochi nimeziandika zipo za aina kama 6. Hizi ni mihuri za kichawi ambazo watu waga wanapigwa. Unaamka asubuhi umechanjwa, afu uelewe nani alikuchanja, ikiwezekana umekupaka na dawa. Baada ya hapo unaanza na kuugua au usiugue chochote, lakini kila chale na maana yake. Utakwenda kujifundisha aina za chale hizo na jinsi zinavyofanyiwa kazi kichawi. Sasa sio mada yetu. Sasa hawa mabwana ni kwamba wanapokuja katika eneo lako, kwa mfano kama ni nyumba mpya ambao hawajaizoea, wanachokifanyaga wanakwenda kuchukua mchanga wa kaburi. Moja kati ya vitu wanavyoweza kuvifanya, kuijua tu nyumba yako ipoje. Wakishafika pale, wakiuchukua ule mchanga wa kaburi, wanachanganya na moja kati ya dawa zao wanazojua wao. Wakifika nyumbani kwako ile majira ya saa 2 saa 3, wanaumwaga ule mchanga juu ya nyumba yako. Kama nyumba yako ina bati, unaweza ukasikia ishara za ule mchanga umemwagwa. Unaweza ukasikia chwa. Baada ya hapo hutoelewa chochote. Wewe utajiuliza, huu mchanga umefikaje huko juu? Nani kamwaga? Majibu hutokuwa nayo, lakini wao tayari wameshaumwaga kwa namna walivyoweza kumwaga. Sasa wanachokitaka wao, ule mchanga kama utatoa cheche baada ya kumwagwa katika nyumba yako, basi wanajua hii nyumba ina kinga. Kwa hiyo watajipanga mara mbili kuja kuivamia nyumba hiyo. Wakiona ule mchanga umemwagwa haujatoa cheche yoyote ile, basi wanajua hii nyumba rahisi na tunaweza tukafanyeje, tukaja tukaichezea. Sasa hili zindiko haijalishi wamemwaga au hawajamwaga, wakija tu hawakuti chochote. Ndio uzuri wa faida ya zindiko hili. Sasa hii imeandikwa katika kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi ya Kijini na Uchawi. Kitabu hichi huwa kinauzwa shilingi 10,000 Tanzania shilingi, na ni moja katika vitabu vyangu vya awali kabisa. Ndio kitabu namba 2 cha mitishamba kuandikwa na mimi Ustaz Bashir. Kama utakuwa unamiliki vitabu vyangu 8, 6, 7, vingapi, hichi kitabu kitakuwemo. Yawezekana hili jambo ulishai kulisoma, kulielewa au hujawahi kulisoma, kwa sababu kuna mwingine anamiliki vitabu vingi lakini hasomi ndani yake. Huwa nashangaa mtu ananipigia simu anasema, "She, nina tatizo hili. Nina tatizo 1 2 3, lakini nataka uniambie katika vile vitabu vyako nisome kitabu kipi ambacho kina jambo hilo." Unamshangaa, huyu mtu kamiliki vitabu vyote hivi, lakini hata yale matatizo yake kujua tu kwamba anataka apatie ufumbuzi kutoka kitabu gani hajui. Yaani mwingine anamiliki tu vitabu, ananunua vitabu, anaona la kununua vitabu, alafu hasomi ndani yake. Wewe huna tofauti na yule ambaye hana kitabu kabisa. Tena nakushauri ni bora hata usinunue, kwa sababu utapoteza tu pesa yako ya bure. Lengo la kupata hivyo vitabu, lengo ni kwamba vikusaidie. Pitia kitabu kimoja kimoja, jiwekee utaratibu huu. Ikifika asubuhi au jioni, jitengee nusu saa tu, soma hata peji 5. Soma peji 5 kila siku, endelea kusoma, endelea kusoma, weka utaratibu. Siku fulani na siku fulani nitasoma vitabu vya mitishamba tu. Siku fulani na siku fulani nitasoma vitabu vya dua tu. Afu anza kuchambua kimoja kimoja. Ndani ya hivyo vitabu, ndugu zanguni, kuna siri kubwa sana. Tunajitahidi kuandika vitu vingine ni vigumu ambavyo kwenye mtandao wa kijamii huwezi ukaja ukavizungumza kwa sababu ya ukakasi wake. Lakini ndani ya kitabu utavikuta, kwa sababu kule unasoma ni wewe, afu maamuzi utafanya mwenyewe, ukitaka ufanye, ukitaka uache, kwa sababu kila kitu kinakwenda na maamuzi. Sasa twende kwenye hiyo kinga. Kinga ni nyepesi, lakini kwa wale wanaoishi mjini itakuwa changamoto kidogo. Lakini ukiona hili jambo unaweza ukalifanyia kazi, haijalishi unakaa shamba, unakaa mjini, unaweza ukafanya juhudi ukapata vifaa nitakavyokutajia. Inasema hivi: kinga ya nyumba, wachawi au mchawi akija katika eneo lako haoni chochote. Haoni chochote. Yaani anaweza akafika akakuta hakuna chochote, akakuta tu majani. Sasa hii akasema ndo pa bwana Juma Abdalla. Ala, nyumba imekwenda wapi? Au siku nyingine akija anakuta tu maji pale, au anakuta mto, anakuta labda vitu vingine tofauti na nyumba yako, na wala hakuti chochote, na haoni ishara ya kwamba palikuwaga nyumba pale. Hapo ndipo atakapojua na wewe kumbe ni mchawi. Kwa sababu mchawi akija kukuchezea, akiona unashindikana kulogeka au hupatikani kirahisi, anasema yule ni mchawi mkubwa kuliko sisi. Kwa hiyo anabidi warudi kwenye kikao cha kichawi kujadili tena kwamba huyu jamaa ana uchawi wa aina gani, mbona imekuwa sasa too much. Tumezoea tunawapokocha pokocha watu huko, tunawachukua na kwenda kuwawangisha, mbona yeye achukuliki kirahisi? Kifika tu kwenye familia yake, ila akija mchana katika mazingira ya kawaida anaiona nyumba na maisha yanaendelea, anakuta watoto wanacheza pale, mama yao anapika pika pale, wewe kama upo pale anakuona, unaona bwana. Lakini akija usiku katika mazingira ya kichawi haoni nyumba.
Sasa unaona jinsi ilivyo. Sasa iko hivi, tafuta mdudu au mnyama anaitwa kinyonga. Huyu sijui niseme ni mdudu ala, lakini mdudu amekuwa na sifa za mnyama tena hapo hapo. Ana miguu minne. Kinyonga pia anazaa. Sasa huyu atakuwa ni mnyama. Sasa nimegundua kinyonga ni mnyama, kama mnyama kadogo kanaitwa kakinyonga. Huyu mnyama kwa wale wasiomjua wanaoishi nje za nchi, inawezekana hii lugha ya Kiswahili wakawa hawaifahamu vizuri. Huyu ni mdudu yule ambaye huwa anabadilika badilika rangi. Yaani unakuta akiwa katika mti wa kijani atajibadilisha, atakuwa na rangi ya kijani, au majani kama imekalia ni majani ya kijani au ya rangi ya kahawia, atakuwa rangi inayofanana yale majani. Akitoka akienda akagusa ardhi, ardhi ikiwa nyeusi, basi naye atajibadilisha katika ile rangi inayoendana na yale mazingira. Lengo ni nini? Mungu amemjalia mdudu huyu au mnyama huyu kuwa yeye ndio kinga yake hiyo, ili asiweze kudhulika na maadui zake, na ili atekeleze mawindo yake vizuri, lazima ajibadilishe rangi inayoendana na mazingira anayokuwa amekutana nayo. Ni mnyama ambaye anatembea kwa unyonge, kwa mwendo mdogo mdogo, lakini ni mnyama hodari katika kuwinda. Utashangaa sana, ni mnyama mdogo lakini ni hodari katika kuwinda, na mawindo yake huwa yakosei. Tena na ulimi mrefu kweli huyo kinyonga unayemuona hapo katika hiyo picha. Kwa hivyo huyu ni mdudu ambaye unaweza ukampata sehemu yoyote, mjini, kijijini au shamba. Lakini kwa wale wanaoishi katika miji iliyoendelea ambayo miti sio rahisi kupatikana, majani sio rahisi kuyaona, itakuwa changamoto. Sasa unaweza ukaniuliza, sasa nitafanyeje kama mimi sina uwezo wa kumpata? Funga safari shehe. Funga safari kama unaweza ukafanyia ili kazi jambo, nenda kijijini au nenda nje ya mji. Waambie hata vijana, kuna vitu vingine sisi ambao tunazijua hizi elimu, ukijua hichi kitu huwezi ukakipata wewe kirahisi, unakwenda kwa watu ambao wanaweza wakakipata kirahisi. Kwa mfano, ukienda kijijini kuna vijana wadogo wadogo, unaweza ukasema jamani, mimi na shida na mdudu fulani, atakayempata mimi nitamlipa shilingi kadhaa. Toa hata dau zuri tu kwamba atakayempata mdudu huyu akaniletea akiwa mzima au amekufa, mimi nitampa shilingi 10,000. Kwa Watanzania wengi 10,000 ni kubwa mno. Tena vijana wale wanaokaa kijiweni wanaweza wakakutafutia ndani ya muda mfupi ukapata. Kwa hiyo sio lazima ufanye wewe kila kitu ufanye wewe, vingine waambie watu wakufanyie, unaona eh? Kwa hiyo kuna watu watauliza maswali, mimi nitampataje shehe au niagizie kutoka huko? Mimi kinyonga sina hapa. Cha msingi tafuta wewe huko unakojua, awe amekufa au mzima. Sasa mbinu ndo kama hiyo, sio wengine tunatumiaga hata vijana wa mtaani, unampa dili, anaingia polini, anakutafutia kile unachokihitaji, unamlipa, wewe unaendelea na mambo yako na yeye mnaishia pale pale. Akikuuliza huyu ni wa nini, mwambie mimi huyu mimi ndo na kazi naye. Kwa hiyo bwana ndo hivyo. Kwa hiyo tafuta mdudu huyu au mnyama huyu anayeitwa kinyonga kwa namna mbili, awe amekufa au mzima. Ukishampata huyu mdudu, sasa huyu mdudu, moja kati ya sifa za mdudu huyu nitakutajia mbili tu. Huyu kinyonga unayemuona hapo au unayemfahamu kinyonga, kama ulikuwa unamuona barabarani amegongwa na gari mara amekufa, mara mlikuwa mnampiga kipindi mko wadogo wadogo, mkimkuta mnaona kama vile ni mzembe kutembea. Huyo ni mmoja ya mdudu mwenye ana siri kubwa sana. Moja kati ya siri za mdudu huyo au mnyama huyo, katika mazindiko mengi ya kuogopeka anatumika huyu mdudu. Ukienda kwa mganga akakuchanja dawa ambayo inatokana na mimea na wanyama, lakini hiyo dawa inalenga wewe uogopeke au uonekane ni mtu ambaye wa kuheshimika au kupata zile sifa katika jamii, huyu mdudu anachanganywa katika ile dawa, kwa sababu ni moja ya mdudu ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya makubwa katika mambo ya kinga. Lakini pia hata katika moja ya dawa zangu ambazo nishawahi kufundisha katika chaneli hii hii, dawa ya kuogopeka na maadui, pia huyu kinyonga yumo. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri, kuna moja kati ya dawa anaingia huyu au anaingia mnyama mwingine, lakini anakuwa ni mnyama mwenye sifa za kuishi porini, kwa sababu wanyama na mimea zina siri kubwa, sema tu ndio hivyo, hatujui. Kwa hiyo ukimpata mnyama huyu, cha kufanya, tafuta chupa nyeusi. Tafuta chupa nyeusi, chupa nyeusi ambayo haionyeshi kitu chochote kilichomo mule ndani.
Sasa usiambie sasa naipataje hiyo chupa? Hapo utakuwa kama vile unapoteza tu muda. Kwanza ukitumia swali tu hilo WhatsApp silijibu hata kulijibu. Utafuta mwenyewe huko huko uliko. Alafu kishapata chupa jeusi ambalo anaweza akaingia yule kinyonga. Nimesema awe mzima au amekufa. Akipatikana huyo mzima au amekufa, atumbukizwe kwenye hilo chupa jeusi ambalo kilichomo mule ndani hakionekani kwa huku nje. Mtu akiangalia kwa nje haoni kilichomo mule ndani. Akishatumbukizwa kwa namna yoyote ile, wewe mgandamize mpaka aingie mule ndani. Ndio maana nimesema awe mzima au amekufa, vyovyote vile, ila aingie katika ile chupa. Kwa hiyo lazima na chupa iwe ina mdomo wa kutosha kidogo. Lakini kwa kuwa ni mdudu anaweza akafinywa mpaka akaweza kuingia pale. Kinachofuata kingine, inatakiwa utafute mafuta ya mnyonyo au wengine wanasema mbalika. Ili mbalika kwa Wafipa, wale watu wa kutoka Sumbawanga kule mkoa wa Rukwa na Katavi, mbalika kwao ni jambo ambalo ni rahisi sana kulijua. Ni moja kati ya mafuta yanatengenezwa Ufipani kule. Lakini pia mafuta haya yanatengenezwa maeneo mengi, lakini mafuta haya yapo aina mbili. Sasa nataka nikupe yanayotakiwa kufanyika hapa. Utaambiwa mafuta ni ya mnyonyo, yakiwa rangi ya njano usichukue. Kuna mafuta ya mnyonyo yana rangi kama ile ya kolie au ya alizeti. Wanakuambia ni ya mnyonyo. Usichukue hayo mafuta. Hata kama ni ya kweli, tafuta yale mafuta ya mnyonyo meusi. Na haya ukitaka kuyapata vizuri, nenda kwenye duka la dawa za asili, huwa yanapatikana. Yanakuwa ni meusi afu mazito. Basi ukishapata hayo, chukua mafuta ya kutosha, alafu uende ukamwagie kwenye ile chupa ambayo umemtia yule kinyonga ndani yake mle. Umwagie yale mafuta mpaka ule kinyonga apotee kabisa, yani azame katika mafuta, yani ambayo ukichungulia hivi unaona ni mafuta tu, yeye humuoni tena. Hapo kazi yako itakuwa imekaribia kukamilika. Baada ya hapo sasa, ukishafanya zoezi hilo, endapo kama unataka kuufunga mji wako sasa, kifuatacho, endapo kama unataka kufunga mji wako au eneo lako la biashara au eneo lako lenye unataka mtu yote akija tu kwa nia mbaya, dhamira yake ni mbaya, akifika pale haoni chochote tena. Ila akija kwa nia nzuri atavikuta, atamikuta, atakuta shughuli zinaendelea kama kawaida. Ila akija tu kwa dhamira mbaya, anafika pale anakuta habari za wewe, nyumba yako, familia yako, kuku zako, mbuzi zako hazionekani. Chukua mchanga wa lile eneo linalozunguka eneo lako, kama ni la nyumba. Wengi wamezoea kuzungumza lugha hii ya pembe. Chukua mchanga wa pembe 4 za nyumba. Hapana, sasa hivi nyumba zina pembe zaidi ya 6. Nyumba za kisasa zina pembe nyingi kweli. Sasa wewe chukua mchanga unaozunguka lile eneo lako. Mfano, kiwanja lazima kitakuwa na pembe 4. Hata kama nyumba ina pembe 10 au 20, lakini kiwanja cha nyumba yako kitakuwa na pembe 4. Mule ambamo unaishia uwanja wako au miliki yako ya uwanja, nenda kachukue mchanga katika zile pembe 4 wa kutosha, kisha njoo ingia nayo ndani, chukua na ile chupa, kusudia yale unayoyahitaji, kwamba mimi fulani bin fulani naamua kuufunga mji wangu kupitia mdudu huyu au mnyama huyu kwa baraka na nguvu alizomjalia Mwenyezi Mungu. Nachohitaji mimi, watu wabaya wakija eneo hili wasikute mji wangu ng'o, au wakute maji, au wakute kichuguu, au wakute wanyama wakali, au wasikute chochote wanachokitaka wao, yani iweje, yani vyovyote itakavyokuwa, lakini wasikute tu mji wangu mimi. Basi utie ule mchanga kwa manuizi katika ile chupa yako. Baada ya kutia ule mchanga katika chupa yako, funga vizuri, funga vizuri chupa yako, alafu chagua eneo ambalo utakwenda kuifukia chupa hiyo, ila iwe ndani ya eneo lile ulilolifunga. Ina maana kama ni nyumba yako unaweza ukachagua, au ni uwanja wako unaweza ukachagua uizike eneo gani, ila iwe ndani ya lile eneo la miliki yako. Sio lazima iwe katikati, inaweza ikawa pembeni, lakini iwe ndani ya eneo la miliki yako. Mpaka hapo kazi yako itakuwa imekwisha. Mpaka hapo kazi yako itakuwa imekwisha. Sasa ukiweka hivyo, ukasikia majirani au jamaa zako wa karibu wanasema wewe ni mchawi, usishangae, we cheka tu, alafu waambie sawa sawa. Hawatakwambia kwamba bwana tunakujaga sisi kuangia hatukukuti, tunakujaga sisi tunakuta hapa hapana nyumba. Hawatakwambia hicho kitu, watakudai ile kitu kwamba wewe ni mchawi mkubwa. Tunajijuaga wewe ni mtu wa kawaida, kumbe wewe ni mchawi mkubwa. Kwa sababu mchawi akikushindwa au akishindwa kukamilisha mipango yake kwako, anakutuhumu wewe ni mchawi. Kwa hiyo hayo maneno unaweza ukaambiwa, usishangae, huyo hapo ameshashindwa. Na utashangaa kuna watu watakuja asubuhi, watakuja siku za mbele huko, baada ya kuweka kinga hii wataanza kukufuatilia. Bwana, hapa nyumbani kwako unatumia kinga gani bwana? Unatumia kinga gani bwana? Nasikia nyumba yako nzito kweli kweli. Nimesikia huko mtaani wanasema hivyo. Sasa wewe kwa akili zako nzuri au zilizo fupi au ndefu, usije ukasubutu kusema ha, mimi bwana hapa kiboko bwana, nishapaweka vizuri bwana. Maana kuna mwingine akishasifiwa, wasaga mgema akisifiwa tembo utia maji, kichwa kinakuvimba, unaanza kuwaambia mimi bwana nilimsikiaga Ustaz Bashiri anasema hivi anasema vile, nikaenda kule kijijini nikawapa vijana wakanitafutia huyu kinyonga, nikaweka, nikachukua mafuta pale, nimesikia pale pale unapo bwana, yani hapa ingii mtu. Ndugu yangu, umejiharibia kila kitu. Yaani ukisema tu hivyo akijua kwamba ni kinyonga ndo aliweka pale. Sasa wao wakishajua kinga ulioitumia pale, wana mbinu mbadala ya kuja kujua kwamba mnyama huyu ukitaka kumvunja nguvu katika kinga, njoo na kitu kingine kinachoitwa hichi. Wataivuruga siku hii moja na utashangaa yale majambo yanaendelea kama kawaida. Kwa unapoweka kinga ya aina yoyote, hata bibi yako, hata babu yako, hata baba yako, ikiwezekana hata mke wako kama humwamini au mume wako kama humwamini, usimshirikishe. Kwa sababu uadui unaanziaga karibu sana. Leo tunaoa wanawake tusiowajua, wanatoka katika familia ambazo hatuzijui. Unaweza ukaoa mwanamke mchawi, unaweza ukaolewa na mwanaume mchawi. Unaweza pia ukazaa mtoto mchawi hali yako sio mchawi. Maana unaweza ukazaa mtoto, mtoto akaja akachukuliwa akaenda kufundishwa uchawi. Kitakapotoka hichi kitabu cha Mwongozo wa Tabibu, utakuja kujifunza vitu vingi vinavyotokana na chale tochi hizi, chale tochi. Zipo chale za kufundishwa uchawi. Zipo chale za watoto wa wachawi au wajukuu wa wachawi. Unazaa mtoto anapigwa chale, kugundulika huyu mtoto anatakiwa siku moja aje kuwa mchawi. Kwa hata kama bibi atakufa, babu atakufa, kisha mwachia tu zile alama, basi baadaye yule mtoto atakuja kufundishwa uchawi. Mimi nimekutana na kesi hizi nyingi kwamba unakuta mama au baba anakulalamikia, sasa mtoto wangu anatumikishwa uchawini, alafu sielewi nani anamtumikisha. Kumbe aishapigwaga mihuri ya kichawi na bibi yake au babu yake, baada ya kufa mtoto anakuja kufundishwa uchawi na watu wengine, kwa sababu aishachewa alama kwamba huyu mtoto aje kuwa mchawi kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Hivi ni vitu vya siri sana na ndio maana havijulikani kirahisi. Kwa hiyo tahadhari na ushauri wangu ndugu yangu ni kwamba utakapoweka kinga hii usimwambie mtu yoyote yule usiyemwamini, hata wale majirani au wale marafiki, close friend, wale marafiki wa karibu mnaocheka nao meno 40 mpaka 50 yote yanaonekana, hao ndio wanafiki wakubwa. Watu au binadamu haaminiwi kwa macho, haaminiwagi kwa hivyo. Binadamu anaaminiwa kwa majaribio, ajaribiwe, atahiniwe, apewe mitihani mpaka afaulu ndo anaaminiwa. Mungu mwenyewe ndio kafanya utaratibu huo. Unafikiri Mungu hatujui sisi? Ukipewa mitihani ukifaulu ndo Mungu anakuamini. Mungu hajai kumwamini binadamu aliyemuumba yeye mwenyewe kwa kumwacha aishiishi tu anavyoishi bila kumtandika mitihani ya kutosha. Ndio maana kuna magonjwa saizi, kuna mitihani ya kukosa, kuna kukosa kuolewa ni mzuri, kuna kukosa kuoa na una mali. Zote hizo mitihani lengo tu ufaulu au feli. Na ndio maisha duniani nataka hivyo. Sasa huwezi ukamwamini binadamu ambaye wewe hukumuumba wala hujui asili yake wala moyo wake wala fikira zake, eti tu kwa sababu mnacheka vizuri, mnakula pamoja, mnatembeleana, mnajariana. Wachawi ndugu zangu wana sifa ambazo nikikutajia hapo unaweza ukashangaa. Namaliza katika hii clip kwa kusema hivi: wachawi au watu wabaya wenye dhamira mbaya na wewe hawezi kuja na sura mbaya au kauli mbaya au muonekano mbaya kwako hata siku hii moja. Moja ya sifa za wachawi utashangaa, ndio watu wanaoongoza kwa wema katika mtaa, watu wanaoongoza kwa kuwatembelea majirani na marafiki katika mtaa, watu wanaojitahidi kujinyenyekesha kwa Mungu kwa ajili ya kuwaficha hawa wasioona.
Utakuta kanisani ndo wa kwanza kufika, msikitini anaswali vipindi vitano, anawatembelea majirani asubuhi kuwajulia hali, na kama wanaumwa anawasaidia, anatoa msaada, yeye ndo anaongoza kuchangisha michango na kusimamia. Hivi vitu utaona wanavifanya na unashangaa sana. Mpaka mnasema fulani bwana mtu mzuri kabisa, lakini wenye macho wanasema fulani bwana ni mchawi yule. Wakisema hivyo unakataa kabisa, sasa haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Sasa nimesema haya kwa sababu unajua kuna watu unacheka nao vizuri. Ukiwaambia tu habari ulizozifanya nyumbani kwako, wameua kila kitu. Mchawi akijua ulifanya nini pale, atafanya kila kinachowezekana kuiondoa ile kinga kwa namna yoyote, kwa sababu umeshampa siri. Wanasema kuna kauli moja wanaisema, kujua chanzo cha tatizo ni nusu ya kulitatua tatizo. Kwa hiyo wachawi wakijua ulifanya nini, wao umeshawapa nusu ya kuliondoa lile zindiko lako. Watakachokifanya sema, kama itumia mnyama huyu, huyu mnyama huwaga anazinguliwa kwa mnyama mwingine huyu, au dawa fulani. Hata kama hawanao dawa hiyo, wataitafuta popote pale ilipo mpaka waje waiue hiyo zindiko yako. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maneno yangu na ushauri wangu kwa yule anayehitaji kufanya. Nimefanya hivi kwa sababu huyu bwana anasema nyumbani kwako kumekuwa kama vile chezeo, na hili ni jambo ambalo haitakiwi kabisa katika maisha yako. Umejenga nyumba yako kwa gharama nzuri, umetumia mambo ya makubwa, unahamia sasa ufurahie maisha, ndo kwanza inakuwa kilinge cha wachawi. Wanafugia misukule wachawi, wanakuja kuchezea hapo, mara hivi vikao vya kichawi vyote vinafanyikia hapo kwako. Ni mtihani mkubwa. Hii ilikuwa kinga kutoka katika kitabu cha Maajabu ya Mitishamba, katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, kitabu namba 2. Kama una kitabu hichi nenda kasome ukurasa, kwa wale wenye kitabu ukurasa wa 59. Mwenye kitabu hichi akasome ukurasa wa 59. No. Ukurasa no, yes. Maana hapo kuna kinga mbili. Kuna kinga inayozungumza habari za wakija wachawi wasione chochote, pia kuna kinga inayohusisha kinga ya nyumba. Mchawi yoyote akipita eneo la anga yako na ndege yake ya kichawi inashushwa chini. Nilikuwa nataka nichanganye. Ipo kinga hiyo na hiyo ipo hiyo ya kutega ndege. Sasa hili ni tego ambalo huwa linategwa katika eneo ambalo unaishi, kwamba hutaki anga lako lichezewe kichawi. Mtu akipita kichawi ananaswa, anadondoshwa chini, unamkuta pale mchawi anaweweseka tu. Ukimwambia ulikuwa unaenda wapi, sasa mimi sikuwa nakuja kuanga hapa. Nilikuwa naenda kuanga zangu Zambia huko au Uganda, nimeshangaa tu nimedondoka hapa. Sielewi elewi. Basi unajua huyu ni mmoja katika wale ambao wanapita pita huko juu. Sasa hili nishafundisha na lenyewe. Kama hujawahi kulifuatilia clip yake, scroll kwenda chini, clip zangu za nyuma utalikuta hili nimeshafundisha. Hii ndio ilikuwa sijaifundisha katika masiku yaliyotangulia. Kitabu hichi kinapatikana kwangu na unaweza ukanipigia simu au ukatuma tu pesa yako shilingi 10,000 kwenda namba moja hapo katika hizo, then ukatumiwa. Na natoa taarifa hii kwa sababu mimi niko busy zaidi. Kuna watu wananipigiaga simu hata mara 10 kwa siku, afu wanashangaa simu yake ipokelewi, wanashindwa kuelewa shida ni nini. Shida ni hivi, mimi kuna wakati huwa naingia kwenye dua hata masaa 8. Muda huo simu zangu zitakuwa ziko on. Utapiga simu haitopokelewa kwa sababu mimi sifungagi simu masaa 24. Sifungagi simu masaa 24. Ila ukinipigia muda huo uwe na cha kuniambia tu. Ukiona simu yako nimeipokea basi nina nafasi hata kukusikiliza dakika 2. Sasa kuna wakati nikiwa kwenye dua siwezi kupokea simu ya mtu. Kwa hiyo ukiona umepiga simu unahitaji kitabu alafu haijapokelewa, cha kufanya shortcut ipo hivi. Wewe unalipia pesa kulingana na kile kitabu unachokuwa umekihitaji, kama gharama yake unaijua. Bila kuzidisha sijui hela ya kutolea au ya kufanyeje. Wewe lipia tu ile ile. Ukishalipia screenshot ule muamala au upige picha ule muamala, alafu nitumie WhatsApp kupitia namba moja wapo katika hizo tatu. Zote zipo WhatsApp. Ukishatuma sema shehe, nimelipia kitabu fulani. Ukishaniandikia ujumbe huo, basi mimi nitakapopata nafasi nitaingia WhatsApp, kwa sababu WhatsApp yangu huwa naikagua kila baada ya masaa 3. Kwa hiyo nitakapoingia katika hayo masaa niliyopanga kuikagua WhatsApp zangu, nitakuta ujumbe wako. Nikishakuta ule ujumbe wako umeshafanya malipo, nitafananisha sasa lile jina lililotoka katika ule muamala ulionipigia picha na muamala ulioingia katika simu yangu. Je, viko sawa? Nikikuta viko sawa, kazi yangu na kutumia hicho kitabu kwa mfumo wa PDF.
Mfumo ambao unaweza ukapokea kitabu ndani ya muda mfupi sana, yani ikizidi sana dakika 3 5, inategemea tu ni muda gani umenikuta niko free. Kwa hiyo hii ni njia rahisi na waliofahamu hii njia ndio wanaitumia zaidi. Kuna wale wanasema, "Shehe, nimekupigia wiki nzima nipate kitabu lakini hupokei simu." Shehe, mimi nina kazi nyingi kama hivyo, nasema hivyo sasa. Kwamba kuna wakati mimi naingia kwenye vikao vya dua masaa 8 mpaka 10. Kuna wakati unasoma mpaka mwili unachemka. Kuna wakati mwingine labda uko kwenye vikao vya watu wengine tofauti na haitaki kupokea simu. Kwa hiyo vitu kama hivi ndio hivyo. Lakini kuna wengine wana bahati wanaongea na mimi mpaka mara 10 kwa siku. Unaona bwana. Kwa hiyo inategemea tu na wewe umenikuta katika hali gani. Kwa hiyo hiyo ndo nafasi ya kuweza ukipata kitabu hicho kama utakihitaji. Lakini nachotoa ushauri tena kwa wale ambao wana vitabu vyangu wajitahidi kuvisoma ndugu zangu. Ndani ya vitabu hivyo kuna vitu vingi tumevifundisha ambavyo wewe ukivifanyia kazi vitakusaidia, na lengo ni wewe kukusaidia. Leo tunaishi katika ulimwengu umejaa mazonge mengi. Uchawi unamilikiwa mpaka na watoto wadogo wanaufahamu na wanajua kuloga mpaka wanatisha kweli kweli. Kwa hiyo jitahidini kujitengenezea mazingira ili muishi kwa amani na familia zenu. Katika maisha haya ukose pesa, ukose furaha, bado na ukilala usumbuliwe na vibwengo, vizuka, vinyamkela, ni mtihani juu ya mtihani. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo then ikakusaidia. Lakini pia kuna vile vitabu vyangu vingine vya mitishamba namba 1, namba 3, tiba mbadala, maajabu ya Qur'an namba 1, maajabu ya Qur'an namba 2, Barahati namba 1, Barahati namba 2, elimu ya abjadi na mwisho ulimwengu wa majini. Hivi ni vitabu ambavyo unaweza pia ukavipata kwa njia kama hiyo hiyo niliyoieleza hapo. Kikubwa tu unasema nahitaji kitabu fulani, kama hujui gharama yake nitakwambia, hata ukiwa nchi yoyote ile, ukiwa nje ya nchi, ukiwa ndani ya nchi, niambie nchi yako unatokea nchi gani, nitakufanyia exchange ya pesa ya huku na ya huko, nitakwambia unatakiwa ulipie kiasi kadhaa, na njia za kulipia nitakwambia, ima kwa njia ya benki au njia ya mtandao wa simu unaotumia huko. Inshallah, hii ni Tiba Facts Online TV. Mimi ni Ustaz Bashir. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.